Mwambie dadako toke ndani.
Shemeji, dada hayupo. Alafu vipi mbona hivyo jamani tunatishiana amani?
Nini wewe?
Hayupo huko ndani jamani. Ona sasa tunatishiana amani. Kwani kafanya kosa gani?
Usitake kujua.
Hayupo huko ndani.
Sikiliza nikwambie wewe. Akirudi dadako mwambie aje nyumbani.
Kwani niambie kuna nini? Maana unakuja hivi.
Haina haja ya kujua kuna nini. Akirudi aje nyumbani.
Sawa.
Na asipotokea vichwa vyenu vyote mwanali yangu. Sawa?
Huko jamani, hii familia. Ah!
Hivi we dada, unajikuta umechanganyikiwa eti? Unajikuta chizi eh? Ndio nini barabara unaifanya kama unapita peke yako? Hii barabara imewekwa kwa ajili ya watu wote na kila mtu apite, na kila mtu anapopita katika hii barabara anatakiwa awe makini na mtu mwingine. Mpumbavu wewe eh? Ungeniangusha hapa, ungeniangusha, ungenichafua. Yaani we dada, leo nimekustiri sana, yaani nimekustiri sana. Uwaga watu kama nyinyi uwaga najua kudili nao, sawa wewe? Ila laiti kama ingekuwa siku nyingine ningekufanya kitu hiko ambacho hujawahi kufanywa.
Vipi? Mbona haraka haraka unaenda wapi?
Vishi, unaniuliza naenda wapi wakati hapa nyumbani? Nimekuja nyumbani.
Sikia dada, kabla sijakuvunjia heshima, naomba uchukue hiyo miguu yako upeleke kwako. Yaani hapa mume wako amekuja ametuletea fujo, ametutishia maisha yetu. Alafu unataka uingie ndani. Kwa misingi ipi? Na umekaribishwa na nani?
Vishi, unaniuliza hivyo kama nani? Mimi nimekuja hapa ni nyumbani na hapa ni kwa mjomba. Nimekuja kuongea na mjomba na sio wewe.
Wewe? Yaani dada nitakuzibua wewe pamoja na hilo tumbo lako. Umenielewa eh? Hapa hatuhitaji mguu wako. Hatuna uhitaji na ugeni wako. Umenielewa eh? Naomba urudi kwa mume wako. Ah, nieleze una shida gani? Mama wako amekuja kama mbogo. Ah, niambie huko umeshavuruga nini?
Yaani samani yako labda inasaidia nini? Labda unaponiambia samani mimi nafaidika na nini?
Alafu wewe
vipi? Eh? Eh? Upo sawa?
Hivi wewe unajua nini kuhusu ndoa wewe? Eh? Unajua kitu gani kuhusu ndoa? Kuolewa kwangu mimi haijanizuia kwamba nisije nyumbani. Sijui unanielewa? Hapa ni nyumbani tu. Iwe isiwe, lazima nitarudi. Masuala ya ndoa yangu yaache kama yalivyo, nitamalizana mimi na mjomba.
Sasa hapa ndio nishasema hakuna cha mjomba wala cha nani. Nipo mimi na ndani huingii.
We Vishi. Vishi. We Vishi wewe.
Mori.
Abe madam.
Hivi tabia yako utaiacha lini? Yule mwanaume nilokupa jana, kwani umemwibia?
Sijamwibia madam.
Maureen, nakujua. Hivi utaacha lini hiyo tabia wewe? Unataka uniharibie soko langu eh? Sikia nikwambie Maureen. Nakujua. Hiyo pesa umechukua na naitaka. Umenielewa?
Madam, sijamwibia kweli.
Nakujua Maureen, acha kunidanganya.
Sasa hivi Madam Kamila.
Kuna nini na mizigo?
Samahani sana madam kwa kuleta ugeni bila kukupa taarifa. Ni imekuwa ghafla tu. Rohi, yule madamu wangu anaitwa Kamila. Madam, huyu anaitwa Rohi. Ni rafiki yangu. Na mengi sana ya kuongea kuhusiana na huyu. Sijui tunaweza tukapata muda sasa hivi tukaongea.
Leo sijaja kukaa. Mkaribishe ndani, kesho mtakuja nyumbani kwangu. Naomba nimalizane na huyu kwanza.
Sawa.
Maureen, naomba hiyo pesa uirudishe. Najua umechukua.
Madam, sijachukua kweli.
Halafu haya mazingira siyapendi hata kidogo. Wasichana wazima mnaishi mazingira machafu.
Zasha. Zasha. Zasha.
Be mjomba.
Nini tatizo?
Shikamoo mjomba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Una tatizo gani? Mbona kinyonge?
Mjomba, nina changamoto kwenye ndoa yangu. Nina shida kubwa sana.
Changamoto? Changamoto ya aje?
Mjomba, nina matatizo makubwa sana kwenye ndoa yangu. Naona aibu hata kuhadisia.
Sasa unaona aibu kunihadisia? Maana yake ni nini? Na kwa nini uone aibu kunihadisia mimi matatizo yako? Eh? Mjomba ni mama na mimi ndo mjomba yako. Sawa? Mjomba ni mama na mimi ndo mjomba wako. Na mimi unatakiwa utambe na mimi mjomba wako. Nipo. Mama yenu kabla hajafariki. Sawa? Nilikuwa na mahusiano naye mazuri sana. Na hata kufa kwake maana yake majukumu yake yeye sasa hivi nimeyabeba mimi. Na mimi nimeanza kuwalea nyinyi bado watoto wadogo. Sasa leo unaponificha mimi, unataka changamoto zako mwambie nani? Nielezee nini tatizo? Alafu sipendi nikuone wewe hapa kwangu unakuja unalialia, alafu unakuwa mnyonge. Niweke wazi.
Sawa mjomba. Mjomba, mume wangu ameikataa hii mimba na amenifukuza nyumbani.
Amekataa mimba? Amekataa kwa sababu gani? Na kwa nini akatae mimba? Sikiliza. Hebu nielezee nikuelewe. Sababu ni nini yeye kukataa mimba?
Anadai kuwa sio ya kwake.
Mzuri, hebu nitembezee kidogo maana nina rosto balaa. Alafu kwanza kabla ya yote, wewe nimesikia pale madam wanakugombeza kuhusiana na swala lako hilo la wizi. Maureen, mbona ubadiliki?
Yaani wewe kila siku wizi tu. Huo wizi unafaidika na nini? Unatuzalilisha mwanangu. Na hiyo tabia yako tatufanya sisi wote mtukose mabwana wa maana. Unajua kabisa madam ndo anatuweka mjini. Akisema kasirike, wewe nani atakayekufanya uwe na hiyo rangi yako kidogo tu ambayo ulopata?
Tushamalizana naye huko.
Sawa dogo unazingua.
Hilo la kwanza. La pili kuhusiana na usafi. Uwanja mchafu mchafu mchafu. Na kesho asubuhi naenda kwa madam. Sidhani kama hata wacha kuninanili kuniosha.
Sasa mwe huyo huyo.
Danudi.
Dogo anazingua sana. Afu umemtoa wapi huyo?
Jamani, huyu ni mgeni, tutakuwa naye humu ndani kuanzia leo. Yaani kama ambavyo mnavyonionyesha ushirikiano mimi, ndio mnabidi muwe mnamuonesha ushirikiano na huyu.
Hivi huyu mumeo atakuwa na akili timamu kweli? Au mumeo ameanza kuchanganyikiwa? Kwa nini akatae mimba? Hivyo huyu mumeo akili hana eh? Au uchizi, anaanza kupata uchizi? Kwa nini akatae mimba? Sasa nisikilize kwa makini. Mimi ni mjomba wako. Alafu akili zangu nazitambua vizuri kwamba ni mtu wa aina gani. Ila naomba uniambie ukweli. Au umemchiti mume wako? Naongea na wewe.
Hapana mjomba, mimi wala sijawahi kutoka nje ya ndoa yangu. Na uhakika kabisa mimba ni ya kwake kwa sababu sijawahi kumsaliti mume wangu.
Sasa nini kinachopelekea mpaka leo yeye aikatai mimba na akufukuze nyumbani kwake?
Mimi sijui, ni yeye tu naona amekuja juu na kunitoa mbio nyumbani. Wala sielewi. Kila nikimuelewesha hataki hata kunisikiliza.
Sawa. Sasa nisikilize. Nitakachokifanya mimi, kwanza niko tofauti sana na wazazi wengine ambao wanawapokea watoto zao kutoka kwenye ndoa zao bila ya kibali maalum. Mimi sipo hivyo. Nitahakikisha na kuchukua wewe mguu kwa mguu mpaka kwake, akaniidhinishie mimi kwa nini amekufukuza na kwa nini anaikataa hiyo mimba. Sawa?
Sawa mjomba.
Kwa hiyo hapa hakuna muda wa kupoteza. Inuka juu tuondoke. Hapa ni mwendo wa kijeshi. Sawa sawa?
Sawa mjomba.
Let's go.
Anaitwa Rohi. Rohi, jisikie uko nyumbani kabisa.
Lakini mimi sijaelewa hapa Danudi, kwani mnafanya kazi gani? Maana huyu hapa yuko uchi kabisa.
Huyu hayuko uchi. Na haya mavazi anayovaa huyu, na wewe utakuja kuyavaa karibuni.
Mbona unaonekana mshamba sana wewe? Unatutusi ama? Mavazi gani babu? Emo, mpashe huyo.
Ni vipi una kimtandio huu? Magauni marefu, madam anatutolea wapi huyu mtu?
Jamani, inabidi tuwe tunamuelekeza.
Na shangazi kaja.
Sikia nikwambie kitu kimoja madam. Huyu si umemleta mjini hapa.
Ndiyo.
Hili ndio jiji. Nitamfundisha kazi hata sijali.
Yaani ili nakuachia wewe.
Sijali.
Yaani inabidi umpe kodi zote jinsi ambavyo tunavyoishi humu. Maana mimi muda mwingi sipo humu.
Imeisha. Alafu wewe
Sema dogo unazingua. Yule mbona sponsor yule wa kuuma na mipesa na gari, drive nini?
kama umeshinda tuachie sisi, alafu tukuonyeshe show. Alafu kumbuka kilichokuleta hapa kuja kufanya kazi, sio kuja kutoa macho.
Alafu wengine miili yetu iko special.
Usiniangalie sana.
Yaani yule inabidi udili naye ili mradi humu ndani tupate kuishi.
Haya, wewe ndio gonga mlango.
Mjomba, mimi naogopa.
Unaogopa nini na wewe naye bogas? Unaogopa nini? Mbona mimi mimba umebeba? Tumba kifala. Eh. Fungua. Unashtuka shtuka nini huko na steering hapa? Haya. Naomba uniambie. Hii mimba ni ya nani?
Kwani umuone mwenye mimba? Si huyo mwenyewe kabeba.
Ah, kijana unaonekana unajua sana na au, si ndio? Ila kipindi umekuja kumuoa huyu ulikuja mikono nyuma.
Twende kwenye pointi mzee.
Pointi na kuuliza hii mimba ni ya nani?
Mwenye mimba si unamuona nayo?
Kwa kuwa unajua sana na hao, sasa nakuingiza katika 18 zangu. Na ukinasa utaniona mimi mbaya. Sasa huu ujauzito wewe amepewa na nani? Nijibu.
Mwambie yeye akujibu, yeye anajua nani kampa huo ujauzito.
Nakuuliza wewe kwa sababu huyu mimi nimeshamuuliza kila kitu.
Sasa mimi uniulize mimi ndo mwenye ujauzito? Mwenye ujauzito si ndio huyo? Muulize wewe ujauzito ni wa nani?
Wewe si mkeo huyu?
Wewe unamuuliza huyu mke wangu au ujauzito ni wa nani?
Huyu wewe ni mke wako sio mke wako kwanza?
Mke wangu.
Sasa unaambia mimi tena mimi nimuulize huyu. Nakuuliza wewe. Huyu nimeshamuuliza tumemalizana. Nachokitaka unithibitishie huu ujauzito ni wa kwako au sio wa kwako. Sina kesi. Huyu ni binti yangu. Sawa, ni mpwa wangu ambaye dada yangu ameniachia. Kwa hiyo hakuna shida, ila nataka wewe unaniambiaje? Usisumbue akili yangu. Mimi sio jenda azimu, mimi sio jehu, mimi sio kama sijitambui, mimi ni mwanaume afu lijali kinoma yani.
Kwa hiyo kama wewe ndo lijali ukamtia mimba, si ndio?
Roy, mimi natoka. Kuna sehemu naenda mara moja. Nitarudi kesho asubuhi.
Sawa.
Alafu haya mazingira yazoee tu. Hata yatishi wala nini. Au wengine waliotoka watarudi japo kwa kuchelewa. Kingine, kesho tunatakiwa tuende kwa madam asubuhi. Kwa hiyo utavaa nguo hii. Nitarudi asubuhi kwa ajili ya kufuata.
Sawa, asante.
Sawa.
Samahani, kabla hujatoka unaweza kunazima simu yako? Nataka kuongea na mtu.
Dharau zako hizo, si ndio?
Sio dharau nakuuliza.
Lakini Kibwana, ulipokuwa umekuja kuoa, ulikuja mikono nyuma. Ila leo unanitusi, si ndivyo?
Sikiliza mzee. Sijui umenielewa. Mimi nimetoka hapa na karibuni miezi 7.
Nakusikiliza. Ndio.
Wakati naondoka hapa nyumbani, huyu mwanamke yupo kwenye matatizo yake. Na sijamwacha mjamzito huyu.
Lakini mume wangu, kabla hujaondoka nilikuwa tayari nishashika ujauzito. Sema tu nilikuwa sijui.
Muongo. Wewe muongo.
Sasa Kibwana, unapokataa hivyo unafanya makosa.
Nina ushahidi.
Wewe una ushahidi gani? Wewe
Wakati naondoka na safiri mimi, huyu mwanamke yupo kwenye matatizo yake, yupo kwenye shida zake. Je, wewe kama mwanamume sasa unarudi unamkuta mwanamke ana mimba miezi 7. Unamchukuliaje huyo mwanamke? Kaitoa wapi hiyo mimba?
Mimi binafsi nasema ameitoa kwako. Hayo masuala sijui ilikuwa nini nini, ni ya kwenu.
Au sio?
Hiyo mimba ni ya kwako. Sawa? Alafu sihitaji usumbufu.
Sawa.
Huyu unavyomuona huyu, mama yao amefariki, mimi ndio mlezi. Sawa? Kwa hiyo sitaki upumbavu.
Kwa hiyo wewe ndo mama.
Mjomba ni mama.
Sawa. Pita ndani.
Japokuwa sinyonyeshi mimi.
Pita ndani.
Nataka kuongea na mtu. Mama, ni mimi. Samahani mama. Leo naomba usiongee chochote, nisikilize. Najua nimekusaliti wewe na mtoto wangu. Nimemwacha mtoto wangu akiwa bado mdogo sana, wakati ambao ananihitaji. Ila sijapenda. Sikutaka kufanya hivyo. Ni kwa sababu sikutamani kuona mtoto wangu ananitazama, kuona mama yake anashindwa. Nimekuja mjini kutafuta. Nitatafuta jua mvua mama yangu, kuhakikisha mtoto wangu anaishi maisha bora. Na ikitokea sijarudi, mwambie binti yangu nilimpenda sana. Mwambie mimi ndo mama nilouza roho kwa sababu yake.
Pole sana Roy. Hizo zote tu ni changamoto za maisha.
Na naelewa jinsi gani unavyojisikia. Ila pole sana. Hayo yote yatapita. Siku zote chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Usijali madam, nimemwelewesha kila kitu na na imani amenielewa vizuri.
Pia madam, nikutoe wasiwasi. Madam Nudi amenielezea kila kitu na niko tayari kufanya hii kazi kwa moyo wote kabisa. Yaani nipo tayari kufanya kazi yoyote kwa muda wowote.
Roy, karibu sana.
Asante madam.
Nataka tu kukuambia kuna watu walikuja kama wewe, lakini sasa hivi wana maisha yao mazuri sana kupitia kazi hii. Ukiwa mwaminifu kwangu, nitakupa mabosi wazuri sana, utafurahi yani. Unamwona Nudi? Nudi alikuja mwembamba kabisa, yani alikuja hana nuru, lakini sasa hivi unamwona anavaa wigi la 200,000, anasuka, anapendeza kama unavyomuona. Kwa hiyo hata wewe nakuahidi, yani utakuwa vizuri vizuri vizuri, lakini endapo tu utafata sheria zangu. Na sheria zangu za kazi, mimi siwezi kukulipisha wewe au siwezi kukudai wewe, labda tu wewe upende upate zako huko danga lako limekupa milioni 2, milioni 5, ukaamua acha nimpe madam, sawa. Lakini mimi nikikupa mtu namalizana naye kabisa. Kwa wewe unaenda naye kumalizana naye. Ndo sheria za kazi yangu. Kwa hiyo cha muhimu uwe smart, upendeze, yani uonekane msichana fulani hivi, yani si unaelewa? Maana hizi kazi zetu zinataka watu ambao kidogo yani wamechangamka. Kama tunavyoniona mimi madamu wako hapa. Si unaniona lakini. Na kazi zangu zina sheria. Sheria ya kwanza, hutakiwi kuchukua amri yoyote kutoka kwa mtu mwingine tofauti na mimi. Sheria ya pili, inabidi uwe smart sana. Yaani uwe smart. Manake matajiri wengi wanapenda sana wanawake ambao ni wasafi. Yaani hutakiwi kujiweka lafulafu, yaani kama ulivyotoka kijijini vile nini, unatakiwa ujiweke yani uwe smart sana. Na sheria ya tatu,
Nina uhakika hiyo mimba sio yangu 100%. Sasa sikia nikwambie kitu. Kuanzia leo hii nina sheria mpya humu ndani.
unaruhusiwa kutembea na wanaume wote, ila kuna mmoja tu huruhusiwi kutembea naye. Yaani huyo ni kwa ajili yangu mimi peke yangu, sishei na mtu mwingine yoyote. Sheria ya nne ambayo ni muhimu kabisa kwenye kazi na unatakiwa kuizingatia sana, hutakiwi kumkataa mteja yoyote kwa namna yoyote. Yaani hata awe anaonekanaje, kibabu, kitambi, yani vyovyote, unatakiwa upokee kazi. Unanielewa? Ili tusije tukaribiana ikaonekana oh, madam sasa hivi watu wake wanakataa nini nini, sipendi. Kwa sababu nafanya kazi na watu wengi sana hapa, tena wenye heshima zao. Nikikutajia wengine huwezi kuamini. Kwa hiyo Inatakiwa uwe mtu ambaye umenyooka, yani usiwe mswahili swahili, sawa? Na utafurahi sana kama ukifuata hizo sheria. Na huyo mtu ambaye nakwambia uruhusiwi kutembea naye, nitakuonyesha picha yake. Kingine cha kumalizia, naona leo msiondoke. Msiondoke kwa sababu kuna wageni wangu wawili wanakuja. Kwa hiyo inawezekana mkapata au vipi?
Sawa madam.
Okay. Mimi nimemaliza, sheria zangu ni hizo, na karibu sana kwenye chama letu la watafutaji. Tutafute bila kuchoka, ndo kazi yetu, yani ndo maisha yetu. Kwa hiyo karibu sana Aroi.
Ni kweli kabisa Roy anachosema madam. Na uwaga na watu wa maana sana, wa kueleweka sana. Kwa hata mimi pia nilikuja kama wewe. Tena nahisi kabisa wewe umekuja vizuri. Mimi nilikuja sina chochote. Kwa hizo changamoto za nyumbani zote achana nazo. Sasa hivi inabidi tufurahi tu, tuenjoy. Ukifuata sheria zake basi hamna kinachoharibika.
Sawa.
Shogangu, naona unazidi tu kunawiri, yaani huzeeki. Kila siku unazidi kuwa binti tu.
Wewe tena ushaanza. Mimi na huko kuliko na baridi. Afadhali hata huko.
Ehe. Niambie,
Yaani shogangu, nipo Mbeya lakini kutwa nzima nasumbuliwa.
nani anayekusumbua tena shogangu? Kwa mema au mabaya?
Mabaya tena yanatoka wapi mabaya kwangu mimi? Kitu hivi. Sikia nikwambia, kuna huyo dokta nakwambia. Ashindi, yani kutwa ni kunipigia. Naje? Anataka mdada awe mwembamba, awe na kishundu kidogo. Alafu sasa awe na kikara, yani awe mweupe hivi.
Basi acha tu nikwambie umepata. Umepata. Hapa ndo kwa Madam Kamira, yaani chochote unachotaka kipo.
We, usiniambie.
Yeah. Ukitaka mwembamba yupo, mnene yupo, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, yani kila kitu kipo. Madam Kamira in town. Yaani shoga yangu, nikutoe tu hofu, yani umepata. Tena kuna mgeni ambaye ameletwa na Nudi, kanyooka. Kama unavyojua kazi za Nudi, hana mbambamba. Ngoja nikuitie muone. Roy! Roy! Njoo kipenzi.
Sikia nikwambie, na sheria zangu hizi tatu za kukupa wewe, na hizo sheria ninazokupa ni kwa ajili ya kuficha tu aibu yako. Sijui umenielewa? Sheria ya kwanza, kuanzia leo hii mimi nitalala kitandani, wewe utalala hapa chini. Sheria ya pili,
Nilikuwa nataka nikutambulishe kwa mgeni. Anaitwa Madam Wenjo na ni madamu wako pia. Madam, huyu ni mgeni wangu mpya. Anaitwa Roy. Nitaka tu aje kuone, kwa hiyo kaendelee na kazi zako.
Sawa. Shikamoo Madam Angel.
Poa. Mambo si haya hapa sasa.
Kama nilivyokuambia, kwa Madam Kamira Unapata kila kitu.
Wewe tena huna shombo. Lakini sasa nilikuwa nawaza, nakwambia nilikuwa nawaza kwa sababu huyo kaka nilivyomwambia tu nikifika tu, kibaya zaidi kaniona kwamba nimeshafika. Kwa hiyo hapa shogangu, simu moja tu mambo.
Kuanzia muda huu na saa hii sitaki ushughulike na kitu changu chochote kile. Sitaki unipikie, sitaki unifulie. Kama kupika nitapika mwenyewe, kama kufua nitafua mwenyewe. Au ikishindikana nitampa mtu hela aje kunifulia. Sijui tumeelewana? Sheria namba 3 na ni ngumu. Sitokuhudumia kwa chochote kile mpaka pale utakaponiambia aliyekupa hiyo mimba ni nani.